Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Isaya Benson Mwakilembe.
Naam.
Habari gani? Habari yako?
Habari yangu ni nzuri lakini si nzuri sana.
Ndio.
Taifa langu Kenya, Kenya bwana.
Taifa lako Kenya, Mwakilembe, taifa lako Kenya.
Kenya bwana.
Umeongea kwa masikitiko makubwa, unasema taifa langu Kenya. Yaani unawasikitikia. Kuna nini Kenya, mwalimu wa neno la Mungu? Kwa sababu sasa tumetoka huko Mashariki ya Kati, huku nako huku Kenya, Wakenya wamekufa na nini Kenya, Mwakilembe?
Kenya ndugu yangu, watu wanakufa Kenya, watu wanajeruhiwa Kenya. Yaani kwa kweli imenisikitisha sana, ni kwa sababu ya maandamano ambayo yameanza juzi.
Mwalimu, mimi sikuwepo kwanza. Mimi sikuwepo, nilikuwa Teherani.
Teherani ndio.
Nilikuwa Teherani kule kwa ajili ya kusaidia serikali ya Ayatollah Khamenei dhidi ya manyang'au.
Ehe.
Hao manyang'au wanaosababisha maisha magumu duniani, na mwisho wa siku wananchi wa kawaida wanachukua jukumu la kuchukia serikali zao.
Ndio.
Mwananchi anapoichukia serikali yake, Mwakilembe, Kenya. Kenya inasemaje sasa? Hebu tuendelee hapo.
Kenya bwana, maandamano haya yamechukua sura mpya kwa sababu vijana unaambiwa wamechoka, hawa wa Gen Z. Vijana wa Gen Z wamechoka, na hasara ya juzi tu ambapo Benki ya Dunia imetoa takwimu ni kuwa K shillings zaidi ya bilioni 4 zimepatikana kwenye maandamano yale, na unaambiwa wanaofanya huo uharibifu sasa sio Gen Z, hapana, ila ndani ya hayo maandamano kuna magaidi ambao wameingia ndani ya hayo maandamano, na magaidi hawa wanachukuliwa kuwa ni Wasomali kutokea Somalia ambao wanakuja, maana kwa taarifa zilizoko Kenya ni kuwa wanakuja pale na mafimbo, na hayo tukaona mpaka taarifa za vituo vya polisi kuingiliwa, kupokonywa silaha, halafu wanakimbia nazo. Sasa maandamano hapo yalipofikia, wewe unaona haya ni maandamano tu au hivi vimekuwa ni vita vya wenyewe kwa wenyewe?
Isaya Benson Mwakilembe, nilikuwa na unavyoniambia hivyo kwamba ni maandamano au ni aina gani ya mgomo. Nizungumza kwamba kwa bahati mbaya sana viongozi wa Kenya wamekuwa ni wanasiasa au ni tuseme ni nini, ni ceremonial leader. Ni viongozi ambao wana masikio lakini hawasikii, Mwakilembe. Samahani, lakini viongozi wa Kenya wana macho lakini pia macho yao hayaoni mbali. Viongozi wa Kenya wana vichwa vyao vizuri na ubongo wanao, lakini ubongo wao, Mwakilembe, haufanyi kazi mwalimu. Dalili zilijionyesha mapema sana tangu tu alipoingia madarakani kiongozi wa sasa anaitwa nani Mwakilembe? Nani?
William Samoei Ruto.
William Samoei Ruto, ambaye baadaye walimuita Hasla, lakini sasa hivi amepewa majina wanamuita Kasongo yeye. Yeye ndo Kasongo sasa.
Wanamuita Zakayo.
Lakini mwalimu
Mara wanamuita Zakayo.
mara wanamuita Zakayo. Majina ni mengi anapewa, lakini uongozi wa Kenya, Mwakilembe, umekuwa ni uongozi wa hovyo sana. Samahani kwa kusema hivi, lakini uongozi uliopo Kenya ni uongozi wa hovyo sana. Na ndio maana rais wetu wa nchi Samia Suluhu Hassan hata juzi tu hapa, Wakenya hawa hawa ambao leo wanaandamana, Wakenya hawa hawa ambao leo hii wanauana wao kwa wao, Wakenya hawa hawa ambao leo hii wanasoma vituo vya polisi, Wakenya hawa hawa ambao wanaipinga serikali yao, Wakenya hawa ambao wanaita Gen Z ambao leo hii wanaandamana kutaka mabadiliko, Wakenya hawa hawa ambao leo hii wameamua kuchukua jukumu la kuingia vitani dhidi ya serikali yao, ni Wakenya ambao walimtukana sana mama yetu. Cha kwanza, Mwakilembe, lazima Wakenya watambue. Cha kwanza tunawakumbusha mambo kadha wa kadha ya kwamba usimtukane mama kama hujavuka mto. Wakenya hawa ambao leo wanauana wao kwa wao, wamesikiana malungu, wanapigana na wanachinjana huko, hawa Wakenya ambao wanaandamana, Wakenya hawa leo hii wajue thamani ya kulinda nchi yao na thamani ya kupigania amani yao pasipo kuuana wao kwa wao.
Mwakilembe, Wakenya hao, ukumbuka Mwakilembe, nazungumza haya kwa sababu nina uchungu pia vile vile.
Yeah.
Tulikaa kimya tukawasikiliza matusi yao wakimtukana mama wa nchi, matusi makubwa makubwa. Leo hii Wakenya Mwakilembe, siku sio nyingi mama alizungumza na anasema angalieni nchi za jirani yanayoendelea. Aliwataka Watanzania waendelee kupigania nchi yao kwa amani kabisa, kwa sababu nchi za jirani nayo yanayoendelea ni mabaya, hayafai. Leo hii Wakenya wamekanyaga. Na dalili zimeonekana muda mrefu. Ila cha ajabu ni kwamba viongozi wengi wa Afrika ni matumbo yao tu, matumbo yao tu yanajaa gesi, matumbo yao yanajaa gesi, yana akili zao zimeenea tumboni, kichwani hamna akili Mwakilembe. Jiulize Mwakilembe, Kenya inateketea katika mazingira kama haya, huku tunashuhudia, huku tunaona. Kenya Mwakilembe, kwani Kenya iko mbali, iko hapo kilomita 105 kutoka Arusha. Kenya iko mbali, inateketea huku tunaiona huku. Tunashuhudia kwa macho yetu. Kwa sababu gani? Uongozi ni wa kizembe, uongozi ni wa hovyo, rushwa, uhuni, maneno utapeli. Kenya viongozi wengi ni wahuni, wamejaa rushwa, hawajui. Yaani Kenya ni nchi ambayo Mwakilembe, na nchi inapokuwa dhaifu lazima wahuni waingie. Umeniambia kuna wahuni wameingia. Kuna magaidi wameingia Kenya. Kuna hatujui wametoka wapi. Nchi inapokuwa dhaifu, inaposhindwa kujilinda na kulinda watu wake, lazima wahuni waingie. Sasa wahuni wameingia, ni maandamano. Sasa yale Mwakilembe sio maandamano kama ulivyosema, nakwambia yale sio maandamano mwalimu. Yale sio maandamano. Vile ni vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani ya Kenya, isipokuwa vimepewa taswira ya kwamba haya ni maandamano.
Yeah.
Vile ni vita vya unaona kilichotokea Las Vegas, California. Ni California ile, ni California ya Las Vegas, ndio? Mpaka katika hatua serikali ya Marekani ikapeleka jeshi la Marine, jeshi ambalo kazi yake ni kupambana punde pale ambapo Marekani itakapovamiwa na nchi nyingine.
Yeah.
Yale kwa ni mauaji. Sasa Kenya wafahamu ya kwamba Kenya wako vitani. Tulimuonya William Ruto mara ya kwanza. Tukamuonya mara ya pili, mara ya tatu kwamba Ruto lakini haoni. Anatekateka majukwani. Nchi inateketea, uchumi unakufa, amani hakuna. Kenya Mwakilembe inateketea hivyo.
Ndio.
Ndio inaangamia hivyo. Ndio hivyo hivyo mdogo mdogo Mwakilembe, taratibu taratibu tu, uzembe uzembe, ujinga ujinga, mmekaa majukwani, nyingi za kijinga mueleweki. Tatizo ni kwamba matatizo ya nyuma ya kushughulikiwa. Matatizo ambayo vijana wa Kenya walikuwa wamesimama nayo mwa nyuma kabisa, wakiitaka serikali ya Kenya irekebishe, haikuwa kurekebisha. Serikali ya Kenya ilipuuza mawazo ya Gen Z. Ikapuuza mawazo ya Gen Z, maono ya Gen Z, ikawapuuza. Ikasema maneno kwamba wanaamini kwamba serikali haiwezi kuzidi nguvu ya umma. Viongozi wa Afrika wajirekebishe. William Ruto amefeli kuongoza Kenya, amefeli. Mawazo ya mwanzo Mwakilembe alipuuzwa. Na mawazo ya umma yanapopuuzwa, wananchi wenye njaa kali. Alizungumza Bonaparte akasema kwamba the poor will never stop murdering the rich. Na pia vile vile serikali ya kijinga, serikali ya kipuuzi isiyowajibika kisawasawa, lazima tu itengeneze matatizo makubwa kama hayo. Vile yale Mwakilembe sio maandamano, ni vita ambayo vimepewa taswira ama picha ya maandamano. Juzi tu hapa tujakaa sawa, karibia miezi 4 Wakenya walikuwa wanaandamana.
Ndio.
Watu wamekufa wa kutosha. Wakasema tunaomba mabadiliko hivi na hivi na hivi. Ruto yeye anafikia Wakenya ni wajinga. Sio walizungumza wakasema sasa wale sio wajinga. Mbona walimwambia Ruto rais wa nchi, sisi sio wajinga wa Kenya tunaelewa. Rekebisheni hapa, rekebisheni hapa, rekebisheni hapa, hawakurekebisha. Haya wako mlangoni kwao tena. Kipigo kinaendelea. Vile ni vita mwalimu.
Maana
sasa Kenya, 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 Kenya kila siku.
Sasa maana hawa Gen Z unaambiwa wanasema tunakunywa chai nyumbani, Lunch ni nini? State House. Alafu sapa ni mbinguni. Yaani mtu akishafikia kwenye hali kama hiyo, unaona taifa mahali linapokuwa sasa, maana wasema hatuna cha kupoteza.
Sasa wameaga kwao. Si wameaga wazazi wao. Hali ni ngumu, maskini wa kutosha, kazi hakuna, ajira hakuna, na serikali haieleweki, wanakuwa wachache, lazima waage kufa, lazima waape kufa, kwa sababu kama mtu ajira hana, ndugu zake wameuawa, maisha magumu, hasidi, mambo yaendi, serikali haieleweki. Lazima anakuwa yani kufa kwake ni jambo la kawaida. Kufa, yani mkienda kufa, mtu anapoamua kufa ni jambo la kawaida. Inapofika hiyo hatua lazima serikali iogope. Pale ziko changamoto nyingi mno ndani ya Kenya ambazo serikali ya Kenya imeshindwa kuzishughulikia. Zinazaa mabomu, milipuko, na Kenya ishakuwa sugu. Sasa usugu huo unaoendelea ndani ya Kenya ni vita. Mdogo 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 unashangaa wako. Kwa nini Sri Lanka ilikuwaje?
Ndio.
Sri Lanka ilikuwaje? Watu waliingia mpaka Ikulu. Ilikuwa Sri Lanka. Kwa hiyo lazima serikali ijifunze kutatua changamoto. Sio naongea tu. Ruto anaongea ongea tu. Lenyewe huwa tunaongea ongea tu ovyo ovyo. Utekelezaji sifuri rais wa namna gani? Ruto ni rais wa namna gani? Anaongea tu ovyo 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 ovyo, baadaye huyo amepotea. Wakenya wameshatoka, maisha yamekuwa magumu. Yale sio maandamano, vile ni vita vya wenyewe kwa wenyewe, isipokuwa wameapa picha ya maandamano. Wamekufa 10, wamekufa wangapi, wamekufa wametekwa, magari hivi na hivi, vifo, vifo, vifo. Hivyo ni vita, sio maandamano. Kwa hiyo kilemba ni kwamba bado tu Wakenya hawajajifunza. Nashangaa kwa nini hawajajifunza. Nashangaa kwa nini mpaka sasa hivi Wakenya wanaendelea kuuana, maandamano yasiyokwisha, mpaka sasa hivi hawajifunzi. Kwa nini hawajifunzi? Ni kwa sababu serikali inapoendeshwa na vibaka. Serikali inapoendeshwa na vibaka inapoteza uhalali na jukumu lake la kuwahudumia wananchi. Na kikatiba kuna njia, Mwakelembe nimalize, kuna njia tatu za wananchi kudai haki yao katika serikali ya kijinga ambayo haiwajibiki. Ziko njia tatu. Njia ya kwanza kabisa Mwakelembe ni maoni, kutoa maoni yao kwa serikali yao, maoni yao kwa njia ya amani. Serikali inapopuuza maoni ya wananchi, kuchukua hatua ya pili. Hatua ya pili ni kuandamana, migomo. Lengo sio kuipindua serikali, ni ili serikali iweze kutatua changamoto za wananchi. Njia ya tatu Mwakelembe ni mass demonstration. Mass demonstration ndio hatua ambayo Kenya wamefikia kwamba nchi nzima watu wanaandamana. Wanapoandamana nchi nzima, serikali inapokuwa dhaifu, njia ya mwisho kabisa ni kuipindua serikali iliyo madarakani na kuwa serikali nyingine. Wakenya